Misele kila mara, yeah.
E bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ana Jose AJ, hii inaitwa Don Media. E bwana, subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification, na utakuwa unakuwa mtu wa kwanza kabisa kukutana na stori zote kali ambazo tunakuwa tunakuwekea kupitia Don Media. E bwana, moja ya stori ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana wiki hii kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo inamuhusu Hamis wa BSS, yani Bongo Star Search. Ni kijana ambaye anaimba lakini pia anapiga gitaa. Ni kijana ambaye video zake zimekuwa zikisambaa kwa kasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa haswa Instagram, lakini pia huku YouTube mambo yamekuwa ni moto sana kumuhusu Hamisi. Sasa utakuwa unafahamu vizuri kwamba haya mashindano ni makubwa na ni mashindano ambayo ni sasa ni takriban miaka 10 tangu yaweze kuanzishwa mwaka 2009 mpaka leo hii mwaka 2019. Yanaweza kuendelea na vipaji mbalimbali vimekuwa vikiibuka, licha kwamba kumekuwaga na malalamiko na vitu kama hivyo kwamba kuna baadhi ya vipaji labda maybe vinaachwa na nini, na pia tatizo hili limeweza kumkumba Hamisi. Hamisi sasa ni msanii ambaye alikuwa akionekana anaimba vizuri na akapendwa sana na watu kutokana na nyimbo ambazo anaimba. Sasa kupitia kwenye mashindano haya akawa ameonekana kama ametolewa. Ni story ambazo zikawa zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, licha kwamba mpaka sasa hivi hatuna uhakika kama je ametolewa au yupo, kwa sababu baada ya zile taarifa za kutolewa watu kulalamika kwamba mashindano haya hayatendi haki, mashindano haya yamekuwa ni ya kiuonevu, mashindano haya miaka nenda miaka rudi watu wamekuwa wakionewa na nini. Kwa hiyo ni mashindano ambayo labda wameshaandaa mshindi wao na vitu kama hivyo. Kwa comment za mashabiki zikawa ni nyingi sana kuhusu swala hilo la kwamba Hamisi ameweza kutolewa kwenye mashindano, lakini baadaye Madam Rita akawa amejibu kupitia Instagram yake kwamba hapana, Hamisi hayupo, hajaondoka, bado yupo. Watu waendelee kuifuatilia Bongo Star Search ambayo huwa inaonyeshwa kila Jumapili kwenye Star Times. Kwa watu wasubirie hiyo siku, wataweza kumuona tena Hamisi yupo kwenye mashindano ambayo yanaelekea hatua za mwisho mwisho kuelekea 15 bora huko na vitu kama hivyo hapo. Sasa manake yeye akawa amethibitisha kwamba Hamisi yupo. Sasa tuweze kusubiri kuona hiyo siku, je, Hamisi ni kweli yupo au stories zilizokuwa zikiendelea kusambaa mitandaoni kwamba Hamisi ametolewa, basi tujue kwamba Hamisi hayupo. Sasa unaambiwa baada ya story hizi kuwa zimeenda viral sana, watu wengi wameweza kuzisikia. Msanii wa Harmonize tutakuwa tunafahamu vizuri historia yake. Miaka kadhaa nyuma aliwahi kushiriki kwenye haya mashindano, lakini akaonekana kana kwamba hana uwezo wa kuweza kuimba vizuri na kuweza kusurvive, kuweza kushinda au kwenda kunyakua kile kitita cha shilingi milioni 50 ambacho huwaga kinashindaniwa kwenye haya mashindano. Hivyo sasa Harmonize akaaga amekosa hii nafasi, na utakuwa unakumbuka vizuri aliimba wimbo ule unaofahamika kama Malaika na Kupenda Malaika, wimbo ambao wasanii wengi sana au vijana wengi sana huwa wanauimba kwenye haya mashindano ya Bongo Star Search, ambapo sasa Harmonize pia aliimbaga huu wimbo lakini hakufanikiwa kufanya vizuri. Alikuwepo Madam Rita, Salama pamoja na Master J, wote wakawa wamempinga kwamba kijana anaonekana kwamba hana kipaji, hivyo akaweza kutolewa kwenye mashindano. Sasa pia swala hili limeweza kumkuta hata yeye mwenyewe huyu kijana Hamis. Kwa watu unaweza ukaunganisha dots hapo kwamba huenda swala hili limeweza kumgusa huyu Harmonize kwamba huyu kijana anapitia zile zile sababu ambazo au zile zile njia ambazo yeye alizipitia miaka ya nyuma au miaka kadhaa nyuma, kwamba ya kutokukubalika na majaji wa Bongo Star Search. Kwa hiyo akawa ameona kwamba huenda isiwe vizuri kwamba kwa kijana huyu Hamisi ambaye sasa hivi ndiye ambaye anaendelea na haya mashindano, kwamba akawa ametolewa na kuweza huenda labda akapotelea mitaani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Harmonize akawa amejitolea kama kumsaidia, kwa sababu kupitia Insta story yake aliposti posti ya kwanza akawa ameandika Uno be inspired. Aliposti picha ya huyu kijana ambaye anafahamika kama Hamis akiwa amevalia t-shirt zile za Uno. Lakini pia akaja akaposti posti ya pili ambayo hiyo sasa alikuwa ni kana kwamba anaonesha kwamba atamsaini huyu kijana wiki ijayo.
Kitu ambacho kikazua sasa mjadala mzito sana, huenda kwamba Harmonize ameona kwamba aweze kulipa fadhila, arudishe fadhila zake kwa mashabiki zake sasa kwa kuweza kumsupport huyu kijana ambaye anafahamika kama Hamis, ambaye anakubalika na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini zipo stori kwamba yeye ameweza kutolewa kwenye mashindano ya Bongo Star Search na alikuwa ameamua kufanya hivyo kwa kama ni msanii wa kwanza, na kijana huyu kumbukwe ana umri wa miaka 18 tu, kwamba kijana au kama msanii wa kwanza ndani ya lebo yake ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo hivyo wanakuwa na msanii mmoja ambapo yeye amethibitisha kupitia Insta story kwamba atamsign kijana huyo wiki ijayo. Sasa watu wakawa wamejaribu kumpongeza Harmonize kwa hatua hiyo ya kuweza kumchukua huyu kijana ambaye wengi wamempenda, wengi wamevutiwa na uimbaji wake, wengi wamevutiwa na upigaji wake wa gita. Kwa hiyo hivyo wanapenda aendelee kuwepo kwenye industry, waweze kumuona, waweze kuona kipaji cha huyu kijana ambaye sasa Harmonize alikuwa ameweza kumtangaza kuweza kumsign. Alikuwa ameandika hivi kupitia hiyo Insta story kwamba signing Young King, afu akaweka emoji ya king pale, next week akaweka emoji za makaratasi pamoja na peni, afu akaandika @Konde, @Konde Gang. Umeona bwana, hiyo ikionyesha kwamba atakuwa anamsaini huyu kijana wiki ijayo na vitu kama hivyo hapo. Sasa umeona kwamba hapo Harmonize alikuwa amethibitisha kwamba yeye anataka kumsaini huyu kijana hiyo wiki ijayo. Lakini sasa kupitia mitandao ya kijamii kule Twitter, tunaenda sasa kule mjini Twitter ambako ikawa kuna story ikawa imelize na vitu kama hivyo hapo. Sasa kuna kwenye tweet ya Diamond Platnumz, kuna mtu akapita pale akawa amemtag, yani ana huyu ni anafahamika kama Pamela Isanga, ACCA huyo Pamela akawa ameandika hivi kupitia Twitter @Diamond Platnumz, yani akawa amemtag sasa, jamani Chibu please sign this boy in, please please please, mara tatu. Akawa ameweka na zile emoji za kushukuru, emoji za kama za kumuomba sasa Diamond aweze kumsaini huyu kijana Hamis. Sasa Diamond Platnumz akawa amejibu akaandika I hope he wins, afu akaweka na emoji za kushukuru. Bwana, unaona sasa kwamba Diamond Platnumz naye ameweza kuguswa na hili swala, na ikiwa ni tayari kwamba Harmonize ametangaza ataweza kumsaini huyu msanii, lakini Diamond Platnumz naye amekuja kushindilia msumari kwamba I hope he wins. Kwa hii ikimaanisha kwamba naye pia anaunga mkono au anamuunga mkono huyu kijana, au naye amevutiwa na kipaji cha huyu kijana, kwa sababu kama sikuvutiwa basi asingeweza kucomment au angeweza kupita tu au asingeweza kucomment comment ya namna hii kwamba I hope he wins, kwamba nina matumaini kwamba atashinda. Lakini pia huenda naye akawa labda akalifikiria wazo la huyu shabiki ambaye alikuwa ametweet. Lakini pia kuna baadhi ya tweet ambayo watu waliweza kujibu na nini na vitu kama hivyo hapo. Watu wengi wakawa wanajaribu kucomment, wapo wengine ambao wakawa wanajaribu kuponda kwamba hapana, Harmonize tayari amemwahi. Kuna huyu mmoja akawa ameandika Harmonize kashawahi, sasa sijui akafie mbele akasainiwe na Domo, sijui ingekuwaje, maana mimi nikimchukia mtu huwa ni comment kama hiyo hapo ambayo ilikuwa imeandikwa na shabiki kwamba yeye anaona kwamba Harmonize tayari kashamwahi. Kwa hivyo unaona ni jinsi gani huyu kijana nyota yake imekuwa ni kali sana, mpaka kuna baadhi ya watu wanasema oh, tumtafute mganga huyu kijana yuko wapi, maana shughuli yake inakuwa sio ya kawaida kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kwamba anazungumzwa sana, ana trend. Unaweza ukaja kumfananisha kama watu kama kina Dr. Shika, watu kama kina Pierre Liquid ambao walitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hivyo Hamis naye ana trend, na hii inayaweka mashindano ya Bongo Star Search kuzidi kutrend. Sasa hii tunaweza kusema kama kiki, kama vitu vingine ambavyo huwa vina trend, basi hiki pia kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Hamisi ni kijana ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Sasa nipatie maoni yako hapo chini, we unaona una mtazamo upi kwenye hili swala la Harmonize kuweza kumsaini huyu kijana au Diamond Platnumz pia kuweza kumsupport huyu kijana, licha kwamba hajathibitisha kwamba anaweza kumsaini ama la, lakini naye ameweza kucomment kitu kwamba naye anaunga mkono au naye anamsupport huyu kijana kwamba ni kijana ambaye anafanya vizuri. Nikufahamishe tu kwamba ni kijana ambaye anawakilisha haya mkoa wa Dar es Salaam kwenye haya mashindano, licha kwamba alifanya pia usaili kule mjini Mbeya, lakini akawa amekosa Nafasi, lakini alivuja Dar es Salaam akafanikiwa kupata nafasi ya kwenda kuendelea na mashindano. Watu wengi wanamsupport, watu wengi wanampigia sana kula na nini na vitu kama hivyo hapo kwamba aendelee. Sasa watu bado hatujafahamu, je, Jumapili hiyo tutamuona au hatutamuona, licha kwamba Madam Rita kashasema, na hayo ni maneno tu, tunachotakiwa kuona ni labda ni vitendo. Kwa hiyo tusubiri na kuweza kuona hiyo Jumapili, je, Hamis bado yupo kwenye mashindano au ndo ameweza kutolewa? Na naamini kwamba reaction itakuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu mimi naitwa AJ. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado haujafanya hivyo, kwa kugusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha utagusa alama kengele ambayo inatokea kwa mbele ili ku turn on notification.